DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kwa majina naitwa Seif Kasim Salim Kisauji almaarufu kama Babu wa TikTok. Rejea video yangu ambayo nimeomba radhi kutokana na adhabu ya video niliyoiposti ambayo haina maadili mema. Nimepata nafasi tena, naishukuru Baraza la Wazee wa Dar es Salaam wa Maadili kupata nafasi kuongea nao kupitia wizara husika ya maadili ya Mama Gwajima. Narudi tena babu yenu kuomba radhi kwa yaliyotokea, na naishukuru pia ofisi ya mkuu wa mkoa na ustawi wa jamii wamenipa nafasi ya kuzungumza nao, na naamini msamaha huu utapewa kipaumbele. Nawashukuru sana Watanzania na naahidi nitakuja kivingine, na naomba wazee walioniita, walionipa fursa ya kuongea na nyinyi, na mimi kuanzia leo niwe mzee wa baraza la wazee wa ushauri wa Dar es Salaam. Asanteni sana Watanzania.
Mimi ni Mzee Salim Matimbwa, mwenyekiti wa Baraza la Wazee la Ushauri la Mkoa wa Dar es Salaam, nikiwa na wajumbe wangu wa baraza hilo. Kwa pamoja tulikaa kikao na Bwana Seif Kisauji ambaye umaarufu anaitwa Babu wa TikTok. Kwa hiyo kutokana na kadhia iliyoendelea ya hiyo clip ambayo ilikuwa inaonyesha maadili ambayo hayakupendeza, tulilazimika tukae naye tukiwa ni baraza la wazee la mkoa kuona kulikoni na kwa nini imejiri vile. Tumefanya kikao kizuri, ametueleza kwa kina sana nini kilitokea na mpaka ikajiri ile. Hayakuwa maandalizi maalum kwa ajili ya kutaka kupotesha umma, ila ilikuwa ni sherehe ambayo ilikuwepo hapo jirani nyumbani kwao. Basi sherehe ni sherehe na washereheshaji walishereheka. Mmoja akawa ni yule mwanamama ambaye ameonekana pale ameyafanya kwa huyu bwana mkubwa kwenye hayo yaliyofanyika. Kwa sura anaonekana ni mtoto mdogo, lakini kwa maelezo tuliyoipata na kwa ushahidi ni mtu mzima, ni mama ambaye anajielewa na anajua sherehe, lakini ndio limetokea kwenye jamii.
Kwa majina naitwa Nyamara Elisha, ni afisa ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam. Nimeshiriki kikao cha wazee, baraza la wazee la ushauri la mkoa wa Dar es Salaam, wakiwa na Bwana Kisauji ambaye anajulikana maarufu kama Babu wa TikTok, na wazee wamemuita kwa maelekezo pia kutokana na kwamba kwa umri wake ni mzee, na wizara chini ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum waliliona hilo na wakaelekeza kwa sababu ni mzee na kuna baraza la ushauri la wazee, basi wakutane na mzee mwenzao waweze kuzungumza na yeye mwenyewe aweze kuona changamoto ya kile ambacho amekifanya au amekionyesha kwenye jamii. Kwa hiyo tunashukuru wamekaa kikao hiki, wameweza kuzungumza, na bahati nzuri Bwana Kisauji na yeye tayari yuko kwenye sifa ya uzee, kwa sababu kwa mujibu wa sera ya wazee ya mwaka 2003 mtu yeyote mwenye umri kuanzia miaka 60 na kuendelea atatambulika kama mzee, na tayari Kisauji ana umri huo. Kwa hiyo na yeye ni mmoja ya wazee katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mzee ameomba radhi kwa video hiyo, lakini pia kwa yale ambayo yamerushwa, na kama wazee walivyoeleza wao wenyewe wamepata fursa ya kumsikia, lakini na sisi kama maafisa ustawi wa jamii tumejaribu kumweleza madhara ya kile ambacho amekifanya kwenye jamii. Kinaweza kikaigwa na watu, lakini pia watu wanaweza wakapoteza heshima na sifa kwa wazee, lakini kupitia hiyo video ambayo yeye ameifanya. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumsihi kwamba pamoja na kwamba anafanya kazi zake za kisanii, basi azifanye katika maadili ya Kitanzania.